Bana, what's up my beautiful people? Leo ni siku nyingine tena ambayo basi kwa hivi sasa ni mwezi wa pili tarehe 24 ambako basi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kwamba anakuja na ngoma ya furaha ambayo basi itakuwa ni Rap Vision. Rap Vision anamaanisha nini? Katika ngoma hiyo basi kutakuwa kuna marapa tofauti tofauti, yeye atakuwa anapiga chorus tu kiasi cha kwamba marapa wengi wanaweza wakashusha mistari yao kama vile challenge mpya ambayo basi ngoma hii inapaswa iende viral zaidi. Wazo hili ameliweka katika siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram, na huku ikiwa inaonyesha kwamba ana furaha kabisa kwamba kuwakaribisha wale marapa ambao basi ni wakali na marapa ambao watafanya jambo zuri kupitia Rap Vision hii ambayo ni kutoka katika ngoma yake mpya inaitwa Furaha. Ameandika kwamba Furaha Rap Vision coming soon. Let me show Tanzania real hip hop, ili taifa lina vichwa vya kuchana na hii ndio itaonyesha kiboko yao nani. Posting beat on YouTube today. Tag rapa wako mkali, mwambie aje awakilishe. Najua kila msanii ana studio nao, lakini nitawaomba kaka zangu, dada zangu, tufanye pamoja hapa Konde Gang ili tuwe live Instagram, watu washuhudie ukali wao live. Bana, mimi nafikiri kwamba ni wazo la kwake Harmonize ambalo anataka kulifanya kwamba liwe kubwa zaidi kupitia ngoma yake inayoitwa Furaha, ambao kwa hivi sasa ina siku 9 kupitia mtandao wake wa YouTube imeweza basi kufikisha views milioni 1,900,000, ikiwa kama ishara kwamba ngoma hii inatazamwa na watu wengi zaidi. Watu milioni 1,900,000 ndani ya siku 9 ni kiasi kikubwa sana cha watazamaji, huku bado kukiwa kuna audio, lakini pia itambulike kwamba mwaka huu ana plani pia ya kuachia album, ikiwa kwamba katika ukurasa wake wa YouTube mpaka kwa hivi sasa inaonekana kwamba wasikilizaji pamoja na watazamaji basi wapo active kwa ajili ya kusubiria albamu hiyo ambayo ametangaza kwamba either mwaka huu mwanzoni au mwaka huu mwishoni aenda kuachia album, kwa sababu Diamond Platnumz naye pia ameshatangaza kwamba anaachia album. Marioo akathibitisha kwamba Harmonize akiachia album lazima kwenye album yake na mimi hapa ning'ang'anie niwepo katika albamu hiyo, kwa sababu ni lengo langu na mimi hapa kuwepo kuiwakilisha albamu ya Harmonize. Maneno ya kwake Marioo kutoka katika moja kati ya interview alikokuwa amehojiwa pale Clouds Media Group. Na mpaka kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ana subscriber wengi sana katika nchi ya Tanzania, ambaye kwa sasa ana subscriber milioni 4,900,000, ikiwa kama ishara kwamba msanii huyu anakwenda vizuri. Milioni 4,960,000 ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Anamaanisha kwamba amebakiza subscriber wachache sana aweze kufikisha milioni 5. Hii ikiwa kama ishara anaweza kuwa ni msanii wa tatu katika nchi ya Tanzania mwenye subscriber wengi zaidi katika nchi hii, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatishia Afrika nzima kiujumla kwa subscriber, ingawa kuna wasanii ambao wana subscriber wengi zaidi. Lakini tukisema kwamba katika nchi ya Nigeria, Kenya, Uganda, Tanzania, basi Tanzania pia kuna wasanii kama Diamond Platnumz ndio anakimbiza zaidi, lakini pia kina Harmonize nao wanafuata, kina Rayvanny Vanny Boy wanafuata. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Harmonize kupitia hii Rap Vision Battle basi inaweza kuwa ni kitu kikubwa sana kupitia Furaha. Na Furaha ngoma yake ambayo ikitoka basi Rap Vision hiyo basi inaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kupitia ngoma hii. Inaweza ikafanya ngoma hii ikaenda kuwa ngoma ambayo inaweza ikachukua tuzo, inaweza ikawa kama ngoma kama ile ya Nandy. Nakumbuka mwaka jana ngoma ya Nandy pia ilimpa nafasi kubwa sana kwa sababu aliweka marapa wengi sana kupitia ngoma yake, na mwisho wa siku kupitia ngoma hiyo basi mashabiki wengi ambao walikuwa wanafuatilia mziki wa rap basi waliweza basi kuwa karibu na Nandy kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu walichukua wasanii wa rap na yeye pia Nandy akawepo katika ngoma hiyo, kwa wakachanganya mashabiki. Mwisho wa siku mashabiki wale ambao walikuwa ni wa rap wakaenda kwa Nandy, na wale ambao walikuwa ni wa Nandy tu wakaenda pia kwa wale marapa ambao walifanya poa kupitia ngoma yake. Sasa hii ni ishara kubwa sana kwa Harmonize kama likifanikiwa hili, na sijui itakuwaje. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.